Mtazamaji wangu, bega kwa bega uko na Kasumulu TV. Na mimi ni mtangazaji wako Daniel Mwakilima. Tu kumefika kwa mtumishi wa Mungu Prophet Abiudi Hosea. Baada ya kuona katika lile tukio waliolifanya kuna nini ndani yake, baada ya mtumishi wa Mungu Prophet kufanya maombi katika kituo chetu cha Njisi, sasa alikuwa na la kusema lipi na nini alitoa zawadi katika hiyo hospitali? Moja kwa moja usitoke katika runinga yako, tumfuate Prophet Abiudi. Mtazamaji wangu, tuko na Prophet Abiudi Hosea, ana la kusema juu ya kituo chetu cha afya cha Njisi kwa yale maendeleo yaliyotokea pale, ana jambo. Moja kwa moja tumsikilize. Prophet, hongera na huduma pia.
Na asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Watu pia wangetamani kujua jina la kamili tena la kwako.
Jina langu ni Prophet Abiudi Hosea ambaye ninaongoza kanisa linaloitwa Endless Kingdom International Church.
Ndio.
Tunapatikana wilaya ya Kyela hapa boda Kasumulu.
Ndio. Asante Profeti. Lakini pia tumeona ukifanya huduma pale kwenye kituo chetu cha afya cha Njisi, umekiombea na madaktari wanasema kwa kweli maendeleo ni mazuri. Labda ulikuwa na lipi tena la kuongea kuhusu kituo chetu cha afya cha Njisi?
Kwanza, jambo la msingi sana ambalo ninapenda kuweza kushukuru sana ni ushirikiano ambao uliokuwepo kwa kutualika pia watumishi wa Mungu mahali pale, na pia kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais,
Ndio. Ndio. Yes.
kwa kazi kubwa ya kituo kile, kituo cha kisasa na chenye vifaa vya kisasa, kuweza kukiweka wakifu kile kituo, kuombea kwa ajili ya jitihada hizi kubwa ambazo Mungu ametubariki mahali pale, na pia kumwombea Mheshimiwa Rais kwa miradi hii anayoifanya kwa ajili ya afya juu ya wananchi wetu.
Ndio. Asante. Lakini nadhani Prophet kuna kitu kimekugusa mpaka umeamua kuwa na mzigo kumwombea rais. Lakini nadhani wewe kuna jambo unaosukuma kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hebu ambie watu wanaokutazama.
Kwanza napenda tu kuambia Watanzania ni kwamba Mheshimiwa Rais ni mama pekee ambaye ametutengenezea historia ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa kazi ya ujasiri kushika kiti cha kuongoza cha urais. Kuongoza kazi ya urais ndani ya nchi ni kazi kubwa sana. Ni mama ambaye nampa saruti na ni mama ambaye anatakiwa kumtia moyo. Tunaona anasimamia miradi, anasimamia kazi kubwa, alafu ni mama aliye bega kwa bega na nchi yetu kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Na wakati huo ni mama ambaye aliipokea nchi kwenye wakati wa majonzi, lakini amejifunga mkanda kuhakikisha anapambana kwa ajili ya Watanzania wanaweza kusaidika na kuweza kupata haki zao za kimsingi.
Bwana mtazamaji wangu, ni wachungaji wachache na maprofeti wachache ambao wanamkumbuka mama kwenye maombi. Miongoni mwa wale wachache tunakutana na Profeti Abiudi Hosea. Lakini alikuwa na lipi la kusema juu ya kituo chetu cha afya cha Njisi? Maana tunamuona akiwa anatoa maji. Yaani ni maji, ni katoni kadhaa za maji, maki zimegharamiwa. Labda hili ulikuwa unamaanisha nini Prophet?
Ni zawadi ya kuwabariki kwa kazi nzuri wanaoifanya, hasa viongozi wa kata ile ya Njisi wakiongozwa na Jembe Omari Mwinjuma, wakiwa sambamba na madaktari walio mahiri vizuri.
Ndio.
Hivyo ni zawadi ya kushukuru kwa ajili ya kazi kubwa na kuwapongeza ili wafanye zaidi vizuri, washirikiane vizuri na mama yetu, kazi isonge mbele.
Ndio.
Na sisi kama wachungaji tuko bega kwa bega pamoja naye tukimwombea sana.
Tunashukuru sana. Bwana, safi sana. Mtazamaji wetu, kama ulivyokuona ni maneno yenye busara mazuri, ni pia tunamshukuru. Lakini pia ulikuwa na lipi la kuongea na kikundi cha Upendo Kilambo ambacho nadhani pia kilikuwa pale kimefanya usafi, lakini pia kilihusika katika lile tukio la kuiombea hospitali yetu?
Nipende kusema pongezi kubwa, yani kutoa pongezi kubwa katika kikundi cha Upendo. Kikundi kile cha Upendo ni kikundi ambacho kina maono mazuri. Moja, kuona kwa jicho la pekee kwamba kuna umuhimu wa wachungaji watambue kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais, na pia kinatambua Kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya maagizo ya Mheshimiwa Rais, kwa mfano kupanda miti, kufanya usafi, wako bega kwa bega. Hii katika kile kikundi pia kuna miradi ambao wameianzisha kwa ajili ya kuwainua wananchi. Miradi ya mifugo iko mahali pale.
Ndio.
Nadhani kuanzia mwezi wa 7 wataanza kuipeleka ndani ya watu kuigawa ili wainue kila mtu aweze kuinuka.
Gawa.
Ni kikundi kizuri kama jina lao wanavyojiita Upendo. Kwa sababu hiyo hicho kikundi na kiangalia kwa jicho la pekee kwamba Mungu azidi kukibariki, na pia hata serikali ikiangalie kwa jicho la pekee.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni watu ambao wana nia na wana dhamira ya dhati, na ndiyo maana wakatushirikisha hata watu wa Mungu. Na tunawapongeza sana tukiwa kama wachungaji sana sana. Tumefahamu mambo mengi hadi anayoyafanya Mheshimiwa Rais kupitia hicho kikundi.
Tunashukuru sana.
Mungu akibariki.
Tunashukuru sana. Lakini labda wito wako kwa wachungaji wengine ambao wako mbali na rais, ulikuwa labda ungewaomba nini wachungaji, watumishi wa Mungu juu ya rais yetu?
Nipende tu kusema na kutoa tu wito kwa wote ambao wako mbali, hawa wachungaji waangalie tu kwa jicho la pekee. Tumepewa mamlaka ya kwanza iko mbingu, ni mbingu. Mamlaka ya pili ni katika nchi ambao ni mfalme wetu ambaye ni nani? Samia Hassan Suluhu. Hivyo yatupasa kwamba tumuombee. Tukimwombea atafanya mazuri zaidi.
Asante.
Tukimwombea atazidi kuwa na ufunuo juu ya nchi yetu. Tukimwombea atapata akili nyingi za kuweza kutuwezesha sisi wananchi wa nchi yetu hii ya Tanzania, na mambo yatakwenda moto.
Tunashukuru sana Prophet, lakini nadhani mtazamaji wangu tuko kwa Prophet Abiud Hosea. Tumetembelea kanisani kwake, na hili kanisa linapatikana wapi? Unawezeje kufika kwake? Na kama una chochote, una shida, unahitaji msaada wa maombi wa kiroho, Prophet Abiud Hosea anaweza kukusaidia hapo ulipo.